Shabana FC must play their next five home matches without fans due to disturbances caused by supporters during Sunday's Premier League match against Ulinzi Stars at the Ulinzi Sports Complex in Nairobi. Let's join our sports reporter, Florence Simiyu.
Shabana FC has opposed the Football Kenya Federation decision to have their next home matches played behind closed doors. Club chairman Jared Naviton stated that the club plans to challenge the ruling, which they deem unfair, and explore ways to overturn it. The sanctions were imposed by the FKF Leagues and Competition Committee after fans caused damage following a 2-2 draw with Ulinzi Stars. In addition to the fan ban, Shabana must pay for the stadium repairs and over the medical cost of the two injured officers, having been held accountable for failing to control their supporters. Elsewhere, Shabana will once again host home matches at Gusii Stadium for the first time in 18 years after being promoted to the top tier of Kenyan football. Although they previously played National Super League games there, the stadium was closed in 2023 for renovations.
Tumekuwa tunacheza mechi zetu za nyumbani, tumekuwa tunacheza away, so hatukuenjoy hiyo kitu yote inaitwa home ground advantage. Kwa sahii, kwanza weekend mechi yetu ya kwanza tutakuwa tunafurahi sana kurudi hapa Gusii Stadium kucheza dhidi ya Posta, maanake tutakuwa tuna hiyo bahati sasa ya kucheza nyumbani.
Sema kweli, habari hii ni habari njema kwa sababu ni jambo ambalo mashabiki na kaunti ilikuwa imetarajia kwa siku nyingi ambazo zimepita.
Surface naweza sema inaweza fika kwa ile international surface. Timu yote inaweza kuja hapa icheze na waenjoy game, manake shida yetu imekuwaga ni surface.
Hii ni kiwanja yetu, kama wataki mashabiki hivyo wachezee Nairobi. Na sisi hatutaki hapa hivi tukuje ati Shabana pigwa hapa ndani na sisi kama tuko hapa nje. Ita tuingie na gate. Hapa italeta shida hapa namna gani?
Last season, Shabana played home games at alternate venues like Raila Odinga Stadium and Moi Stadium, but they are now set to play in Kisii. Reporting for Tandao Sports News Outlook at 1, I'm Florence Simiyu.
Taka mamili.